Miliki haitasalia jiwe juu ya jiwe pasipo kubomolewa. Ane 70 ile unabii ikatimilika. Endelea msomaji.
Mimi ndiye Kristo, na watadanganya watu wengi. Na mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msiogope, kwani sharti maneno haya yatimie, lakini mwisho wenyewe haujakuja bado. Maana taifa litapigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme.
Taifa kupigana na taifa, kwa mfano Hutu na Watusi, tuko tunaviona, na ufalme kupigana na ufalme. Maana yake mtu fulani anakuwa inapenda atoshe naye kuwe presida, atoshe gouvernement yenye iko. Tuko tunaviona, tunaishi ile madalili ya siku za mwisho yote tuko tunaishi. Endelea msomaji.
Yatakuwa njaa na matetemeko ya nchi.
Kwenye hakuna vita huko nasikia kuko njala. Kwenye hakuna njaa tremblement de terre kunaua watu na kumaliza watu. Ile yote inaonyesha ni dalili ya ile siku yenye Yesu alitayaka, na siku ilikuwa haijafika bado. Endelea msomaji.
Lakini maneno haya yote ni mwanzo wa uchungu.
Ni mwanzo wa uchungu tu. Ndio anakuambia asomaye na afahamu. Endelea.
Halafu watatoa ninyi kuteswa na kuwaua ninyi, na mtachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Lakini
Halafu watu wengi watakuwa na watatoana na kuchukiana, na manabii wengi ya uongo watasimama na kudanganya watu wengi. Na kwa sababu uovu utaongezeka, mapendo ya watu wengi yatapoa.
Upendo kupunguka, maasi, upendo ya wengi yatapoa. Lakini tufanye nini sasa msomaji?
Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ataokolewa.